Chini ya kwanza nikupongeze kwa mchezo.
Ah, wewe unanipongeza vipi? Huyu hapa, huyu anaitwa Mudi Seven. Huyu anaitwa Mudi Seven. Hebu
Mmeibuka na ushindi wa goli moja na ni mchezo wa pili, mchezo wa kwanza mmetoka kwa sare. Labda taswira unavyoiona Yanga Afrika inaelekea wapi?
Tunaelekea pazuri. Nafikiri mechi yetu ya pili, mechi ilikuwa ngumu. Si unajua watu wakicheza na Yanga inakuwa kama finali kwao. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu, lakini alhamdulillah matokeo yamepatikana. Step by step tunakwenda. Timu nzuri, mmeona wachezaji wazuri, inahitajika tu chemistry ya kucheza pamoja basi.
Wana Yanga walimiss Carlinhos pengine kwa mechi zilizopita na leo kaingia uwanja umeamka, mwenyewe umeshuhudia. Labda pengine mapokeo ya wana Yanga ni kile ambacho nyinyi kama GSM mlikuwa mnakitarajia.
Hii timu ya wananchi, yani utakachokifanya kinawagusa wananchi. Kwa hiyo sio kwamba sisi tuna matarajio, ni matarajio ya nchi nzima. Yeyote utakayemleta ni matarajio ya nchi nzima. Kwa hiyo Carlinhos yule amepata nafasi za kucheza. Unajua wanaanza hivyo wachezaji wetu, tunajua kabisa kwamba baadhi yao nchi walizotoka zilikuwa hazina ligi. Kwa mtu kama Carlinhos na vitu kama hivyo, na kocha alishaizungumzia juzi. Kwa hiyo leo ampata nafasi, nafikiri amecheza dakika 30 za mwisho. Mechi ijayo anaweza kupewa 45, mechi ijayo anaweza kupewa 90 minutes. Kwa hiyo tuunge mkono timu yetu, bado kuna ugumu kidogo kwenye kuconnect wachezaji, lakini itakuwa vizuri tu.
Mmecheza mechi mbili nyumbani na mmeondoka na pointi 4. Sasa hivi mnaenda away. Yapi matarajio kama nyinyi Yanga?
Ni ushindi tu, ni ushindi, kutengeneza ushindi kwa sababu malengo yetu ni ubingwa mwaka huu. Yeah.
Pengine tutarajie zile kuahidi hamasa kwa maana ya ili waweze kuchagiza kupata ushindi kwa mechi za away.
Ya hamasa zipo toka mechi ya kwanza, sio leo. Kwa hiyo mechi zote zitakuwa zina hamasa na pamoja na bonuses kwa ajili ya wachezaji. Yeah.